أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياءه وأنا في نعمته. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba hakika tupo katika siku ya furaha, siku ambayo aliyotawazwa ama aliyotambulishwa imamu wetu wa kwanza al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 Hijiria. Kwa haraka haraka, ndugu zangu, sitoweza kuingia moja kwa moja katika tukio lililotokea Ghadir, lakini tutazungumza maneno Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yale ambayo aliyozungumza ile siku ambayo akimtambulisha kiongozi ama wasii wake Ali ibn Abi Talib kwamba atakuwa ni kiongozi baada yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku yake ama hija yake ya mwisho, alipokuwa anatoka hija akiwa katika msafara ambao ukiwa njiani wakafika katika sehemu ambayo inaitwa Ghadir Khum. Ni sehemu ambayo zimeachana kati ya Misri na Madina na Iraq. Ikisha Bwana Mtume Muhammad ikabidi awaite wale masahaba zake ambao aliyekuwa nao, akiwaambia kwamba wale waliokuwa mbele warudi nyuma na wale waliokuwa nyuma wakutane wawe mahala pamoja, ili Bwana Mtume Muhammad afikishe ujumbe kuwaeleza ya kwamba ni kitu gani ambacho anataka kukieleza kwa masahaba zake. Na nukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad ambayo akiwaambia masahaba zake akisema kwa maneno matakatifu kabisa, kwa kauli yake na kauli ya Bwana Mtume Muhammad akiisema, basi mara nyingi imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ameshushiwa wahi na Mwenyezi Mungu ili atamke maneno haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ayuha nas yushaku an ud'a fa ujibe wa inni mas'ulun wa innakum mas'ulun famadha antum qailun. Bwana Mtume katika siku zake za mwisho akiwa anataka kuondoka duniani, dalili ama dalaili ambazo zimemuonesha kwamba yeye muda si mrefu ataondoka duniani, ikabidi awaeleze masahaba zake kwamba kwa jinsi ninavyoona mimi siku zangu ni chache sana za kuishi katika dunia hii, zimebakia siku chache ili niondoke katika ulimwengu huu, na leo hii nasema kwamba wa inni mas'ulun, mimi ni kiongozi au ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama. Wa innakum mas'ulun, na nyinyi vile vile ni wenye kuulizwa siku ya Kiyama. Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba anawaambia masahaba zake kwamba yeye ni kiongozi, mas'ulun, atauliza siku ya Kiyama. Wa innakum mas'ulun, na nyinyi vile vile mtakuja kuulizwa yaumul qiyama. Na katika Qur'ani vile vile aya ambayo inasema Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa kwa neema yake Mwenyezi Mungu aliyewapa. Mas'ulun, Mtume akisema mas'ul anamaanisha nini? Kwamba yeye ni mwenye kuulizwa. Mwenye kuulizwa kitu gani? Katika uhai wake wote ambao ametumikia dini ya Kiislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ameufikisha Uislamu, lakini akiwa hajafikisha ujumbe mmoja wa kumzungumzia Ali ibn Abi Talib kwamba atakuwa ni mtawala wake, maula, mtawala. Lakini neno maula lina maana nyingi. Maula lina maana si chini ya zaidi 10, lakini maana moja ni mtawala, ambayo inamaanisha ni mtawala, ina maana rafiki, ina maana ya neno hili lina maana ya mlinzi, lakini almaqsud huna kwamba Mwenyezi Mtume anasema kwamba maula ni mtawala wake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba yeye ni mas'ulun, atakuja kuulizwa siku ya Kiyama, wa innakum mas'ulun, na nyinyi vile vile mtakuja kuulizwa kwamba siku ya Kiyama lazima mje kuulizwa. Ama yeye Bwana Mtume ataulizwa ni kwa nini hajafikisha ujumbe huu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishamwambia kwamba afikishe, balligh ma unzila ilayka min rabbi wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, usipofanya basi utakuwa katika miaka yako yote ni kana kwamba hujafikisha ujumbe huu. Kwa hiyo Bwana Mtume akaona kwamba yeye ataulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na nyinyi vile vile mtaulizwa. Akaona kwamba awafikishie ujumbe huu, na vile vile mtakuja kuulizwa kama aya iliyosema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa neema ambazo mtapewa. Katika aya hii vile vile mfasiria anasema kwamba an-ni'am ni Ali ibn Abi Talib, neema kubwa sana ambayo siku ya Kiyama watu hawataenda popote mpaka waulizwe suala hili hapa: je, mlikubali wilayatu Ali ibn Abi Talib, Ali Amiri al-Mu'minin alayhi salam. Al-Imam Dailami mwenye Sawa'iqul Muhriqa Ibn Hajar anasema akifasiri neno mas'ul, Al-Imam Wahid anasema mas'uluna an wilayatu Ali wa ahli baitihi alayhi salam, maana mas'ul, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Aya hii Al-Imam Dailami anaifasiri kwamba mtakuja kuulizwa kuhusiana na wilaya ya Ali ibn Abi Talib. Dailami, ndugu zangu Waislamu, ni katika wanazuoni wa Kisuni, lakini vile vile katika maneno haya mas'ulun, tutakuja kuulizwa, akisema kwamba tutakuja kuulizwa kutokana na je, tumekubali wilaya, utawala wa Ali ibn Abi Talib ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameutambulisha. Hili ni swala kwetu ama ni swali kwetu, lazima kwamba tuwe makini kwamba wasia wa Bwana Mtume Muhammad kumtawalisha Ali kuwa kiongozi ni wasii ambao wa ukweli kabisa. Ndugu zangu Waislamu, dini haiwezi kusimama, lazima kwamba patikane qiwamu din bil wilaya. Dini haiwezi kusimama isipokuwa bil wilaya. Si kila mmoja mtume kwamba alitaka kumwambia kwamba awe kiongozi, lakini alimtambua Ali. Man huwa Ali? Ni nani mpaka Ali awekwe kuwa awe kiongozi baada ya Mtume Muhammad? Kwamba alquranu ma Ali wa Ali ma alquran, Qur'an ipo na Ali na Qur'an ipo na Ali na Ali yupo pamoja na Qur'an, kwamba kuna shakhsia kubwa ya Ali ibn Abi Talib kuwa kiongozi baada ya mtume, na wala hajakuwa akimshika mkono akisema man kuntu maulahu fa aliyun maulahu allahumma wali man wala. Haikuwa bure bure, wala hakumaanisha kwamba awe ni rafiki ama awe ni kwa sababu ndugu yake amtambulishe, la, kwamba kuna maana na shakhsia kubwa ambayo kwamba alitamani kumtambulisha awe ni kiongozi baada yake. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na muda ambao umekwisha, nilitaka kuongea zaidi ya haya, lakini kwa dakika chache hizi Insha Allah tutaishia hapa, lakini kwamba falsafa ya kuwa Ali ibn Abi Talib awe ni kiongozi ni falsafa ambayo kwamba tunafahamu kwamba kiongozi atakiwa awe mtakatifu kwa aina gani. Ali ibn Abi Talib alikuwa ni mtu aina gani? Alikuwa ni mtu ambaye kwamba ametakaswa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na machafu. Kwa nini hakuchukuliwa Abu Bakar? Kwa nini hakuchukuliwa Umar kwamba awe ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Lakini pamoja na yote kwamba Umar na Abu Bakar wenyewe walimkubali, walimpa bai'a kwamba awe ni kiongozi, na wakubali kweli wewe ni kiongozi wa Mwenyezi Mungu ama wewe ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila huna aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.